Kati ya eneo ambalo siridhishwi toka nimeripoti hapa kama mkuu wa wilaya, siridhishwi na utendaji wa TARURA. Siridhishwi. Sasa kuna maeneo nakwenda, kuna miradi mingi nimekwenda ambayo wakandarasi wanapaswa kuwa site na hawapo site, hawapo site, na sio tarafa hii peke yake, tarafa zote nilizotoka. Kuna kwenda kule Mwabundala, kuna mkandarasi amepewa pale ile kazi, hayuko site. Ili aende site, mimi ndio niwaagize TARURA. Tulikuwa jana Didia, kuna mkandarasi anapaswa kuwa site, hayuko site, na barabara ina mashimo, na TARURA wanasema hii barabara ina mkandarasi na huu ni muda wake wa kazi, na hayuko site. Kwa hiyo nadhani kuna shida, na hizi shida lazima zitatuliwe. Kazi yangu kama mkuu wa wilaya haiwezi ikawa kuanza kuita wakandarasi. Yule Mwabundala nimemuita ofisini ndio amekimbia kwenda kuendelea na kazi, lakini TARURA wako wapi na kazi yao ni ipi? Kwa hiyo nasema hii kazi ya utendaji wa TARURA Shinyanga siridhishi nayo. Bado sijasikia tu hatua ya kwanza kusema wajitathmini, sijafika huko, lakini nasema siridhishwi na kazi inayofanyika. Kwa hiyo dasi muandikie tena TARURA, muwajulishe DC amefika hapa, ana wiki moja na siku kadhaa na aridhishwi na kazi yenu, ili wajipange. Kwa nini nikiagiza mkandarasi aje mezani, kesho yake ndio anakimbia na magreda kwenda kuendelea na kazi na alikuwepo? Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba hii kazi ya utendaji wa TARURA hapa Shinyanga siridhishi nayo, na wakiendelea namna hii tutamnotify mkurugenzi mkuu kwamba hapa kuna shida. Hawa wakandarasi waliopewa fedha za Mama Samia, fedha za walipa kodi, fedha za nchi yetu, watekeleze matengenezo ya barabara mbalimbali za Shinyanga, wanapaswa kuwa saiti. Hii sasa hivi Shinyanga ni manispaa, hauwezi unakuja kwa Ibadakuli kilomita chache tu, vijiji vinakwambia hapa havina barabara. Sasa mimi najiuliza kuna shida gani? Mimi kule nilikotoka.